Hapa tunishafika kwenye Samson na Delilah kwao. Donge hapa njo kwenye nyumba yenye Samson aliangushaka.
Na ile
Donge na majiwe mpaka leo njo zile.
na majiwe zile za moto.
Donge zinafika mpaka kule chini.
Tuende ilo tuende nazo
Unaona na kule pembeni kwenye lingine lilikuwa kanaangukia wanaliacha.
banaliachaka pale.
Donge hawajengake tu wanaliacha. Na zingine zile, ile njo majiwe ya epoke ya Samson.
Ya
Njo ile Samson aliangusha kile nyumba kwa uwezo wa Mungu. Na mpaka leo zile majiwe ziko pale. Njo pale majiwe mpaka leo gisi zilimwangikaka na vile vile njo ziko pale.
bana kweli ilikuwaka nyumba kubwa, mbona sabishi unaona poto yenye mtu hezi angusha
Ilikuwa maajabu ya Mungu. Ai, tena nilijua ile namna gani yenye hawezi weza tabatie moto ilunguziwe sisi wanapasukaka majiwe. Ye Mungu ni Baba.
Tele. Na hapa njo kwenye Samson kwenye alishimamaka sa alikokotaka kamba. Kamba ilifungiwaka pale na hapa ile shene yake yena nashimama huku chini.
njo pale.
Na mpaka leo altari yenyewe ingali hapa. Njo alikokotaka
Ah, okay.
Lutale njoo huru.
Njo alisimamaka pale mkatikati
injo altari. Akakokota na nyumba ikaanguka ikatupa majiwe ovyo ovyo, njo zile kule.
Ye Mungu ni Baba.
Utakosta tena ingine majiwe njo zile kule ng'ambo. Kote kwa zilikuwa kanaanguka habazitoshake, wanajenga wanaiacha.
Viko na jenga panazeaka.
Donge njo hapa.
na hii
Njo hapa kwa altari kwenye alikuwa kanashimama. Njo pale.
hii njo poto wengine na wanikala huko pembeni.
Na watu wote wanasema walishiaka humu. Njo ile pale. Donge ile ni poto altare kwenye balimutiaka kangusha nyumba na ile majiwe mpaka leo njo zile zingali pale.
Hii unaona fondation ni majiwe na kuangu
Donge nilijiwe unakosa kama ni lya nguvu.
nilijua ile namna gani.
Me Mungu ni mwema.
Mimi nagusa kwanza kwa unakosa kama ni jiwe la namna gani.
Haiko kusema mambo ni beto ni lijiwe.
Haiko beto ni lijiwe.
Utukufu wa Mungu.
Utukufu wa
Mama Josephine, enda pale ndio utakuwa na explique papa. Njo pale kwenye nimewaleta kwa Samson.
Manake hapa nimeona utukufu wa Mungu.
Kwa Samson.
Nimeona utukufu wa Mungu leo.
Njo pale kwenye altari ile quatre poto njo kwenye kuko altari.
Yako ile
Ni karibu na kubalabala, ni kunjia. Mama Josephine, ikala kumajiwe ya Samson, utelezaka nini mama?
Niikale kwanza ai, na baridi jisha pita huku baridi ivere tunasikiaka mu masomo ivere na hatujui kama ni nini.
Tuko muivere.
Tangia asubuhi mtu kama hajibombe.
Kanjo shafairere hauvale shapo. Pale mko kwa Samson.
na maajabu ya Mungu kabisa.
Maajabu ya Mungu.
Njoo inazunguruka mpaka huku. Mpaka huku ile yote tu ni majiwe. Donge kartie mzima ya majiwe.
Manake ni
Njoo ile mpaka leo zingali.
unakosa lijue kama ni beto inateleza inakuwa kama ni sima.
Donge alepoke ya Samson.
Sima sinabomolewaka mama Noela.
Ya tuende usikate tuendelee.
Sima sibanaibomolaka hii hawezi bomola ikawezekana.
Me ile hawezi weza.
Hakuna mwae
Donge ile inaonesha nguvu ya Mungu.
Hakuna mwaye, hakuna unaona.
Ni jiwe unakosa kama ni jiwe gani.
beto sir beto
Na hapa njoo kwenye unaona kwa balipitizaka kamba ile ya mfilm. Balikuwa na mtia kwa bisheni, wanafunga kingine kishene kule na kingine huko.
na kingine
Kisha yeye ile shene njoo yenye alikokotaka kaangusha mpaka kule kote ni majiwe, kule chini yote ni majiwe.
Ni majiwe, ni majiwe, ni majiwe mpaka kule nyuma, mpaka huku na huku, zingine ziliendeaka na kule, nazo njo zile kule, na zingine ziliendeaka kule mpaka hapa hatutaingia kule,
Sasa na pale kia tuende na kale kavitu pale. Ah, tuangalie pale.
na zingine mpaka kule. Tona tu majiwe wenyewe.
Mungu ametupa neema na sisi tumeona kwa Samson.
Sasa juu washapajenga na zingine pale.
Zile.
Sasa hichi nacho mbona chimekuwa hapa nako ni wapi sasa?
Eh, ni majivu.
Sima sunona njo una pale kulikuwa altari.
Eh.